Kawaida yetu bana, sisi ni kusogezea habari na matukio mbalimbali yanayotrend sana mtaani. Tupo na mrembo hapa, mrembo ambaye kidogo amezua tafrani kidogo, tukasema hapana, lazima tuongee naye mawili matatu bana. Dada, habari ya saizi?
Salama.
Kwema?
Kwema.
Uko freshi?
Mi niko poa.
Mzima lakini?
Wa afya.
Pole bana, nasikia umedondoka, japokuwa sisi hatukushuhudia tukio zima, tumekuta tu wewe umelala chini. Unaweza ukaelezea kidogo ulianguka anguka vipi labda?
Mi mwenyewe sielewi. Mi mwenyewe tu nimejikuta nimelala pale basi. Mi sielewi hata nimefikaje fikaje mi sijui.
Lakini inasemekana kuwa ulikuwa unapita. Ulikuwa unapita. Labda unaweza ukatuambia ulikuwa unapita unaenda wapi na ulikuwa unatoka wapi?
Mi sielewi kiufupi. Yaani sijui. Najikuta tu nimelala pale, yani sielewi. Hata nikisema naenda wapi mi sijui. Nimejikuta tu nimelala pale hivyo.
Lakini Mama Salama amekukamata. Wewe unavyohisi, kwanza jaribu ku trace back, kukumbuka nyuma kwamba labda mwanzo ulikuwa umekaa wapi, ulikuwa unafanya nini na baadaye ukaenda wapi. Kidogo unaweza kutuambia ili tuweze uweze kupata tukio zima na mpaka unaenda kulala pale ilikuwa kuwaje?
Mimi yani nakumbuka mimi nakumbuka nilikuwa niko nyumbani. Sasa mimi sielewi hata ilikuwaje, nikafikaje pale sielewi. Najikuta tu nimevaa manguo haya mimi sielewi. Yaani sielewi kiufupi nimefikaje fikaje pale.
Ulikuwa nyumbani unafanya nini?
Nilikuwa tu nyumbani kwa mimi na mama yangu tumekaa pale, baadaye nikaona kama nataka kulala. Nahisi nilikuwa nyumbani. Sasa sijui nilikuwa nimelala, sijui ni vipi, yani sielewi mimi.
Lakini unavyokumbuka ulikuwa unataka kulala au ulikuwa umeshalala?
Nahisi ndio nilikuwa nataka niende nikalale. Sasa sielewi sasa nimenyanyuka saa ngapi, nimevaa ya manguo mimi saa ngapi, hata sielewi.
Na wakati huo ukiachana na mama, kuna nani mwingine alikuwepo nyumbani?
Hapana, ni mama tu ndo nilikuwa naye.
Yeye alikuwa na anyway, yeye mwenyewe ana taarifa kuwa upo wapi mpaka saizi?
Mama hajui chochote, hajui ya.
Tumeona Mama Salama amekukamata na anakuamsha vizuri, anakuambia twende twende twende. Mama Salama unamsemeaje? Labda utuambie kuhusu Mama Salama. Angalau tupate picha kidogo tuweze kulinganisha matukio na tujue nini kinachoendelea kati yako wewe na Mama Salama. Na kwa nini amekukamata pale eneo la, na kwa nini umepatikana eneo la nyumbani kwa Mama Salama.
Yaani hapa kifupi mimi sielewi Mama Salama ananifanya nini, simuelewi yule mama inakuwaje. Yaani mimi najikuta tu mimi ndio hivyo Mama Salama amenikamata, amenikuta nimelala pale, kanichukua kanipeleka mpaka kwa yule mama. Mimi sijielewi kiufupi, yani sielewi. Sielewi hata nizungumziaje, sielewi.
Lakini Mama Hasani amekupokea. Tumeona amekupokea na kuambia umekosea sana. Umekosea sana, umekosea sana. Inaonekana kuna mpango hapo nyuma ya pazia. Japokuwa wewe unasema hauelewi, ila tumeona amekupokea. Hata kuingia ndani kwa ni mgogoro, akwambia umekosea sana, adhabu yako utakaa hapa hapa nje. Kwa nini sasa amekupokea kama wewe kweli hauelewi kuna mpango wote uko unaendelea?
Kwa sababu mimi na yule mama hatujapanga chochote. Mimi mpaka najua mpaka nafikishwa kwake mwenyewe ananishangaa kwa sababu mimi alishaniambia nisifanye tena hivyo vitu na nisivae tena ya manguo. Kwa hiyo ndo maana yeye akakataa hata kunipokea, kanikalisha tu nje, amenizalilisha hivyo. Lakini mimi na sielewi hata wananifanya nini, sielewi jamani wenzenu.
Kwa hiyo kati yako wewe na Mama Hasani kuna mpango gani unaoendelea?
Mimi na Mama Hasani hamna mpango wote. Ya, sasa hivi mimi hayo mambo mimi kwanza sio mchawi kifupi, mimi sio mchawi. Ehe.
Lakini inasemekana kuwa Mama Hasani kuna vitu anakufundisha. Ni vitu gani ambavyo anakufundisha?
Mimi hanifundishi chochote. Labda ananichukua ambapo mimi sijielewi. Maana mimi sielewi chochote. Mimi yeye tu ananiambia tu mimi kuna vitu tunataka tukufundishe, mimi sitaki sasa kwa sababu mimi umri wangu hauruhusu hivyo vitu.
Kwa hiyo wewe mwenyewe umekataa.
Yaani nakataa hadi kesho. Mimi sitaki, afu wengi wananiita mimi mchawi. Mimi sio mchawi. Mimi natumwaga tu, lakini sasa hivi mimi nishaondoka kwenye hayo mambo. Ndio leo tu nimejikuta hivyo, nimelala huko sehemu pachafu, niko hivi na haya manguo, yani mimi sijielewi.
Anyway, tunazima kamera sasa tuongee nyuma ya pazia, utuambie ukweli. Maana naona kama vile unaficha. Kwanza umeambiwa usiongee kitu chochote.
Siku zote yani wachawi hawaongei vitu vyao kwa kweli, hawaongeagi. Ndio hivyo ninavyojua, hata nifanyaje hatuongei, hawaongei. Na mimi nimeambiwa nisiongelee hivyo vitu. Hata aje nani, hata nani, hata mamangu mzazi akinifanya chochote, mimi siwezi kuongea habari zao.
Kwa hiyo ndio maana umeamua kutuficha.
Sio nawaficha, ni ukweli, lakini hivyo vitu havistahili tuongee.
Sasa sisi tuondoke na lipi? Tuseme asante kwa kutuficha au tuseme kuna siku utakuja kutuambia ukweli wote?
Mimi kwa sasa hivi sio siri, siwezi kuongea chochote. Na naomba tu Mwenyezi Mungu hii hali isinitokee tena, kwa sababu mimi nazalilika. Yaani nazalilika mimi. Wao labda wanaweza wakajua mimi mchawi, mimi mchawi. Unajua sehemu nyingine najisikia aibu kupita. Wananiambia mimi mchawi. Jamani mimi sio mchawi, mimi natumwa tu.
Sasa hapo kwenye kutumwa tu si ndio kuna maelekezo unayopewa?
Vingine si ndio hivyo, vingine wanaweza wakaniambia labda nenda sehemu fulani, vingine tu najikuta mwenyewe nipo kwenye hali nimevaa hivi, nipo sehemu fulani nimedondoka, nafanya hivi, nikijigundua sasa niko hivi, na kwa roho yangu inaniuma, naumia.
Kwa hiyo kumbe tusemeje sasa? Tuseme pole au tuseme, yani wewe unatuambia sasa ni si tuondoke na lipi labda? Tuondoke na lipi?
Mimi nawaomba tu mwambie watu kuwa mimi sio mchawi.
Lakini wamekushuhudia, hii ni mara ya pili wanakushuhudia. Na inaleta utata sana kuona katika mazingira yale umelala. Na kuna dawa wamekurushia, tukaona unashtuka. Labda utuambie dawa kwa nini ulishtuka vile? Na kipindi umelala pale ulikuwa unajitambua au ulala tu usingizi unahisi kama upo nyumbani kabisa yani?
Yaani mimi najikuta sijielewi kwa lolote. Najikuta tu kama niko nyumbani nimelala na sijui wamenimwagia nini, naona tu makamera, namuona tu Mama Salama yuko hapo ananiita, ila mimi naogopa mwenzenu.
Kwa hiyo tunaweza tukasema kuwa Mama Salama amekuonea.
Yeye hajanionea. Yeye kafanya yani yeye kafanya ambavyo yeye anaona yuko sawa hivyo, lakini sasa yeye sasa asingeita makamera mpaka watu wananichukua kama hivi, mimi najisikia aibu.
Sasa hizi hatuchukui, tunapiga tu ni story hapa. Na ndio maana kuna mtu aliuliza kwamba kama wewe sio mchawi, kwa Mama Hasani ulifuata nini na ulijuana vipi na Mama Hasani, na ni kwa nini kwa Mama Salama kila siku unatumwa unaenda?
Mama Hasani mimi namjua kwa sababu ni anakaa huku huku mtaani kwetu, alafu kuna mdada mmoja ndo anazoeana naye sana, ndo mimi nilikuwa naendaga pale, baadaye ananiambia ananipenda, ananipenda, matokeo yake ndo anakuwa hivi, najikuta kwenye hali hii basi.
Okay, lakini anyway, tunaona leo umetuficha bana. Tunaweza tukasema kwa hiki kidogo asante kwa ushirikiano wako bana dada, lakini umetuficha sana. Umetuficha. Wewe mwenyewe unakiri kuwa umetuficha, si ndivyo?
Mimi mtanisamee, mtanisamee. Nyinyi yani naomba tu mnisamee kwa hilo. Mimi siwezi kuongea chochote kwa sababu mimi sio mchawi. Mimi sio mchawi jamani.
Okay, mtazamaji, huyu ni dada aliyokamatwa na Mama Salama akiwa ameanguka pale chini. Inasemekana kuwa alikuwa anaenda kufanya mambo yake ya kishirikina. Lakini yeye mwenyewe tunapopiga naye story amekataa, amekataa, amekataa na hajasema ukweli kabisa. Amepinga, anasema yeye sio mchawi, sisi tunamuonea, tumsamee. Ametuficha bana. Sisi tunamaliza hivyo, tunaweza kusema dada asante kwa muda wako. Mtazamaji pia kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe,